Matoleo, Kaini alikuwa mkulima, Habeli alikuwa mfugaji. Wakati wa matoleo, ile mara ya kwanza kabisa ilikuwa matoleo yako, Mungu anajionyesha pale pale kwamba amekubali ama amekataa. Hangoji kama siku ya leo utoe akae miaka 8 ndione hukupata kitu, maana hapana, hapana, pale kwa pale yeye alikuwa akijionyesha. Kwa hivyo Kaini alipokuwa akitoa mazao, jambo la kwanza moyo wake, kwa sababu ni mtu mbaya, alikuwa akaangalia yale mahindi yaliyoozaoza yale, akaangalia vile vidiku vidiku si vikubwa, ndio anaenda na wakati ule ulikuwa unaenda mahali ukachome vile vitu vyako, halafu unaangalia moshi wake. Moshi wake kama unapanda juu unaonekana Mungu amekubali, lakini ukitawanyika utajua haya basi mzee amekataa. Bwana Yesu asifiwe. Na Habeli alikuwa mfugaji. Habeli alikuwa akiangalia kama ni ng'ombe ni ile iliyonona, kama ni kondoo, kondoo ambaye unaweza kusema ndio uliyemtegemea, kama ni mbuzi ni ile ni fahali lizuri, ndio anaenda kumtolea Mungu. Kwa hivyo alikuwa akienda kuchoma, moshi unaenda straight. Kwa hivyo walikuwa akiwa mahali pamoja, jamaa na mwangalia yule mwenzake na zile sadaka alizotoa. Hapo ndio akajidhihirisha kwamba alikuwa mtu mbaya. Akaanza kufanya plan, hili jamaa litaondokaje? Sadaka yangu haiendi, kila nikitoa haiendi, na huyu jamaa inaenda. Sasa mimi nimekuwaje mimi? Bwana asifiwe. Akaona njia ya mkato ni kumuua ndugu yake. Kwa hivyo siku moja anajua ni ndugu yake, akimwambia ndugu yake tuende, si ndugu yake anakubali tu, ni mkubwake tumbo moja kwa mama na baba. Kwa hivyo akamwambia siku moja, rafiki yangu na ndugu yangu, tuende uwandani huko. Kwa hivyo walipofika kule mahali ambapo amesema tuende, kumbe ameficha ligongo, akamtandika ndugu yake mpaka akamuua. Tena nilikuwa na maneno mabaya. Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Wakati akirudi nyumbani anamwambia Mungu, wewe umeniweka mimi kuwa askari wa ndugu yangu. Hebu pima yale maneno vile anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alikwe. Sasa damu ya Habeli ikafika makaoni mwa Mungu. Mungu akashuka kukutana na Kaini. Sasa hapo ndio kuna majadiliano. Hebu tuende Mwanzo 4 mstari wa 12. Mimi nimesema hatutakai sana, hatukai hapa Bwana. Lakini ujumbe wetu ni kutokubali kutengwa na uso wa Mungu. Soma hapo mahali anasemaje?
Nitasoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4
12.
mnasema, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Ndio. Ndio.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
Ndio.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga.
Basi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lile ni uwaji, lakini linajua mahali pa kukimbilia. Mungu akamwambia, kwa kuwa wewe umemuua ndugu yako, hata ukalima mahali popote hakutakuwa na mvua kwenye shamba yako, hutapata mazao yoyote. Hii ni laana. Akamwambia utakuwa mtoro, hutakuwa na makao katika dunia yote. Kila mahali utakapoingia watu hawatakukubali.
Fukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaini akabaka, Bwana, adhabu yangu imekuwa kubwa mno, haichukuliki, kwa sababu leo umenifukuza kabisa usoni pa nchi, tena umenitenga mbali na uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata itakuwa kila atakayeniona ataniua. Basi kwa sababu anaongea na Mungu direct, Mungu akamwambia, basi kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamtia alama Kaini ili watu wakimwona wasimfanye jambo lolote. Mimi ninasema hii kwa namna gani? Ndugu zangu ambao tuko pamoja siku ya leo na wajukuu wangu, wakina mama na viongozi, hata utakapokuwa mtu mbaya, lakini unapojijua mimi ni mtu mbaya na umemzungukia Mungu wako kwa uso kwa uso kumwambia maneno, yeye ana maneno yake juu yako, yeye ana sheria zake juu yako, yeye ana mipango yake juu yako, anaweza kubadilisha. Basi ni lazima mimi niwe nimekubali kubadilika na kukaa kama vile Mungu anavyokusudia katika maisha yako. Alipe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sheria zake ni gani? Ukiangalia baada ya kuwa umekubali yale yote, unarudi pale Kutoka 20 anzia 13. Pale mimi nitamanisi, nimesema sitaenda sana, sitaenda sana pale Kutoka 20, lakini anzia 3 pale Kutoka 23 na kuendelea.
Kutoka 20:13 inasema, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako.
Ndio. Unaweza ukasimama pale.
Amen.
Usiue. Kama ulikuwa muuaji kutoka sasa, anasema usiue. Kubali kwamba wewe umekuwa mtu mwingine. Ingawaje alikuwa na maneno mengi Mungu kwa ajili yako, kwa ajili yangu, lakini umepiga mautani. Kama umepiga mautani, neno linakuweka sawa, neno linakushikilia, neno liko pamoja na wewe kama Kaini alivyo. Kwa sababu hiyo akabadilisha la wazo lake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila mtu ametoka mbali hapa, kila mtu, hata kuna vijana kabisa miaka 25 ama 30 ametoka mbali, amepitia maeneo mengi, lakini umejikumbuka na hutaki kwa moyo wako kutengwa na mipango ya Mungu. Umekubali kuingia katika nyumba yake. Anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kuna mengi, anasema usiibe. Kuiba kuna kuiba kwingi. Usiue. Siku moja kulikuwa na wasichana watatu walikuwa wanapita mahali, njia iko katikati ya shamba, katikati, mahindi yameiva vizuri, hata ukipita unagonga huku. Na walikuwa wana anasema ni 45. Nikatoa shilingi 100. Hata nimetoa 50, 50, ni 50. Sasa ukitoa 50 kama ni 40, ni urudishiwe ngapi? Yakarudishia 15. Sasa nikaondoa hatua kama tatu, nikafanya hesabu. Nikamwangalia yule mama. Kumbe amekumbuka sana, niangalia. Nikamrudishia ile 10, nikabaki na kale kadogo kale mfukoni. Nikajua shetani usinijaribu kwa kitu kidogo. Shilingi 5. Wewe unafikiri huyu mzee anaweza kuwa na shilingi ngapi? Shetani ananijaribu kwa shilingi 10, anataka kuniletea mimi shida. Sasa kile ni kidogo, wewe utajaribiwa na makubwa. Bwana asifiwe.
Uko hapa kwa mipango kamili kwamba umefanya uamuzi kumfata Mungu ili Mungu aweke msingi katika maisha yako.
Amen.
Alipe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawajakubali kwamba Yesu atarudi. Hawajakubali, hapana. Ile mara ya kwanza Mungu ameumba hapa duniani tukae raha mstarehe, mihogo, mahindi, ndizi zimemea kwa amri ya Mungu, ikabaki kupalilia tu na kukata na kula. Watu wakaharibu mpango ya Mungu, dunia ikalaaniwa. Mahali pengine Mungu anasema nchi imelaaniwa kwa ajili yenu. Lakini hebu twende Yohana 14 anzia pale mstari wa pili na kuendelea. Angalia pale
Yohana 10.
14 anzia pili ili twende haraka haraka.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndio. Ndio.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mipango ambayo ni ya hakika. Amen. Sasa ni kwenda hata makao yangu yamekuwa tayari, ni kama mimi bado lakini kule pako tayari, bado aseme njoo tu. Sasa ikifika hapo sote tunatazamia, kwa sababu ni hakika kwamba sisi tutaondoka. Bwana ametutangulia kwenda kututengezea. Kitu kikubwa ni usikubali kutengwa na mipango ya Mungu.
Amen.
Kama utakubali, kama utajikaza, na hiyo ina gharama. Na kwa sababu ina gharama, ni ufanye bidii, ujizuie, alipe Yesu.
Amen.
Wapendwa, nataka kuendelea sana, lakini mimi mwenyewe nimejiwekea mpaka kwamba nina dakika 25 mbele kuongea na hawa viongozi. Nimefurahi kuwaona. Mchungaji ameniambia mengi kwamba kuna watu wametamani ninyi muwe washirika wao, watu wengine wakaleta mipango hapa na pale, lakini kwa sababu ninyi na mchungaji wenu mmeshikana mikono, mnajua naye ni binadamu, atakapovunjika moyo kwa ajili yenu, basi mambo mengi yameharibika, lakini mmekuwa nyuma yake. Hata leo mnajisikia kwamba mna mchungaji aliyekamilika kiakili. Bwana asifiwe. Hata mimi nimetiwa moyo na hatua yenu. Ninaenda kwa hii programu yangu leo nilikuwa niwe hapa, lakini kwa sababu na wageni sitaki wapoteze muda, ndio mimi nitakomea pale. Lakini kama mlivyotushika mkono, sisi nasi tutawashika mkono. Iyamba yandaenza nyuma yenu anakuta nyuma zeusi bekala hukidana Fatima analolaiye. Na